Mchungaji, umesema mimi ni mtu truthful. Mimi ndio nimekuwa na shida pale kwa serikali kwa sababu mimi ni mtu ya kuongea ukweli na serikali ni ya uongo. Sasa singe fit pale. Ni ya uongo ama si ya uongo? Ni ya uongo ama si ya uongo? Sasa mimi pale nimwambia rais, hii maneno ya universities ilikuwa naendelea mzuri, watoto wanasoma kupitia HELB. Hii umelete ni ya kutatiza watoto wetu. It's too expensive. Anasema achana na hiyo maneno, wacha tufanye vile tunataka. Mambo hii ya NHIF ilikuwa naenda mzuri, nalipa 500 kwa whole family. Ikaletwa ingine, namwambia rais, hii watu wataki. Anasema wacha tujengee watu manyumba, namwambia hapana, watu watajijengea manyumba yao, wajengee barabara na waletee maji na stima. Si manyumba mtajijengea? Sasa hii watu wanakatwa pesa kila mtu ya kujenga manyumba, na hiyo nyumba si yako. Sasa hiyo maneno ndio ilifanya mimi nakuwa na matatizo pale na rais, kwa sababu mimi namwambia ukweli na hataki kusikia. Akaona mimi ni mtu ya ukweli, anifukuze kwa serikali, aendelee na mambo ya uongo. So tunasema, amesema atakuja hapa mlimani mwaka ujao. Alikuwa anasema ngoje.